Yameletwa na serikali ya awamu ya tano. Na mimi ndio sababu nasema huyu Magufuli huyu ni mpango wa Mungu. Watu mheshimiwa, mpango wa Mungu kivipi? Mpango wa Mungu sio lazima uwe na ladha nzuri. Mkumbukeni Farao, alikuwa ni mpango wa Mungu kwa wana wa Israeli. Unaposema huu ni mpango wa Mungu, maana yake Watanzania leo matajiri, Wahindi, kabila zote matajiri na maskini wameanza kuelewa, ukikosea kuchagua rais, ukakosea kuchagua wabunge, mnaweza mkaharibu taifa kwa sekunde moja. Uchaguzi huu sio wa Moses, ni uchaguzi dhidi ya nuru na giza, sio uchaguzi wa Moses. Moses amekuja kuwakilisha mawazo na haki za watu wengi ambao ndio nyie. Maana yake wewe kama unapenda haki ulipaswa kuwa mgombea, lakini kwa vile mgombea ni mmoja, huyo anawakilisha ninyi wote.